Bwana, ukipitapita pale kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz pale kwenye Insta story yake utakutana na statement ambayo ameiposti dakika chache zilizopita kuhusiana na swala zima la Mbosso Khan. Diamond Platnumz ameenda direct bwana na kuandika yafuatayo katika Insta story yake kuhusiana na Mbosso. Amesema kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zote na tumekamilisha jambo letu vizuri kabisa. Tafadhali story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutapotoa tamko rasmi. Sasa Diamond Platnumz ameenda kuwaziba midomo wale wote ambao walikuwa wanatoa taarifa juu ya Mbosso Khan kuwa ataondoka kwenye record label hiyo. Sasa mzizi wote umekatwa na Diamond Platnumz ametusi kwamba wale wote ambao walikuwa wanahisi Mbosso ataondoka watulie mpaka pale yeye mwenyewe Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan watakapotoka mbele ya vyombo vya habari kutoa taarifa kuhusiana na Mbosso Khan kama anaondoka pale kwenye record label ya WCB au anabaki. Sasa kabla tujaendelea, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online pale, lakini pia usahau kusubscribe, pia comment yako ni muhimu. Diamond Platnumz na Mbosso nini wanachokifanya? Wanacheza na akili za watu kutafuta attention. Mimi sijui, dondosha comment yako afu sisi tutapita nayo mpaka pale baadaye. Mimi naitwa Dimswati na hii ni Fim Online.